Mheshimiwa Maina Njenga, tafadhali. And I want to tell you, kujeni tu, tutafanya pamoja. Kama unaongea na wale ambao wanahusika, waambie wawache kusumbua Maina. Wanashikwa usiku, askari 100. He is harmless. Kwanza ni the bishop. One minute.
Asante sana. Kwanza nilete lambilambi zangu na pia za watu wa Murang'a na watu wa Chama cha Usawa kwa Wote ambacho mimi nasimamia kwa familia ya Shujaa. Ya pili, niombe Bwana Kahiga aache madharau kidogo kidogo. Alikuwa ameniona akafunga jicho moja. Bwana tulikuwa nawe kama gavana nikiwa miaka 10 na najua unanijua. Kwa hivyo nimekusamehe, lakini uongozi hautaki hivyo. Hiyo nyingine, naona ya kwamba hao wabeberu ambao Shujaa Muthoni Kirima alikuwa anapambana na wao, kasumba yao haijaisha. Ile shinda kubwa ambayo tunayo ni ile shida ambayo walituachia, na tukiongea hatuwataji, tunapigana sisi kwa sisi kwa tamba na tambo ambayo walituachia. Mambo mawili. Ya kwanza, mambo ya mashamba. Tunaongea na hakuna mtu hapa ambaye anataja mashamba ambao wazungu wanamiliki wakati huu Mau Mau wakiteseka. Kwetu Murang'a, Del Monte wana ekari zaidi ya 40,000. Wengine kama Kakuzi kama 40,000. Hiyo yote ukiweka kuota kuota, wale Mau Mau utasaidia, utashangaa. Lakini hatuongei chochote. Ukienda Laikipia na kwingineo, sisemi wanyang'anywe mashamba, lakini nasema shida yetu ni ya wao. Ya pili, hiyo nyingine ya mashamba, hiyo nyingine imetajwa pia ya mashamba makubwa makubwa, wananchi wa kawaida wakiwa hawana shamba. Wale wa Kenya ambao tunajua wana mashamba makubwa makubwa, Wakenya wakiumia, orodha iwekwe, Wakenya wapewe mashamba. Wote wote, hata sisi tuko hapa, kuna watu wengi wanaficha mashamba, orodha iwekwe. Wewe Kalonzo, ngoja kidogo. Hiyo nyingine ni mambo ya gharama ya maisha. Kila Mkenya analia na tunapiga makofi na tunaepuka mjadala wa gharama ya maisha. Nyumbani watu wanaumia. Tukienda kwa baraza kama hapa, tunadanganya raia watupigie makofi, na wakati huo hawezi fika nyumbani kwa sababu ya gharama ya petroli. Hawezi kulipa school fees. Mimi hata kama nitaachwa peke yake Kenya, Wakikuyu waseme vile wanasema, gharama ya maisha, Mkikuyu anaumia kama yule mwingine. Na haki ya Mungu hiyo sitaacha. Ninasikia kuna wengine walikuwa wananitaja hapa, wanafurahi wakitaja jina yangu kwa sababu jina yangu inajulikana Kenya mzima. Beti, endelea. Hiyo nyingine kuhusu hiyo gharama ya maisha, mzungu ndiye anasema kodi iwekwe ili tulipe madeni zao. IMF imeambia serikali ya Kenya lazima kodi ipande. World Bank inasema hivyo. Huyo mzungu huyo mwenyewe ndiye tunapigia magoti hata wakati huu, na tunasema kuhusu ukoloni. Najua serikali ya Kenya ingeangusha, lakini wote wanakubaliana na mzungu. Sisi tunasema acha mambo ya mzungu, angusha gharama ya maisha kwa kuangusha kodi. Hata niuawe nitasimama hapo.
Thank you. Okay, Maina. One minute.
Your Excellency Rigathi Gachagua,